Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani inakabiliwa na upungufu mkubwa wa magari, na nashukuru waziri amekiri kwamba wanapungukiwa sana magari na vitendea kazi pamoja na ofisi, lakini vile vile wana upungufu mkubwa wa rasilimali watu. Sasa swali langu Mheshimiwa Naibu Spika, siku za karibuni kwenye upande wa jeshi la polisi ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani pamejitokeza utaratibu ambapo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalitumia jeshi la polisi kuwalinda wao binafsi wakati kuna matatizo makubwa ya kiulinzi katika taifa. Sasa swali langu ni hili, nikitoa mifano halisi. Katika mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha analindwa na section nzima ya jeshi la polisi, ana motorcade, ana ving'ora asubuhi mpaka usiku. Sasa magari kama magari mawili au matatu yanamhudumia mkuu wa mkoa na section nzima ya jeshi la polisi ambayo ina askari 9 na ving'ora, na hata wakuu wa wilaya wamejipa utamaduni huo. Sasa je, ni nini itifaki ya kitaifa kuhusu ulinzi wa viongozi kama hata hawa mawaziri wenyewe hawalindwi na askari, lakini wakuu wa mikoa leo wanajilindukia askari badala ya askari kwenda kwenye lindo? Ma-OCD wote, Ma-OCD siku hizi hawafanyi kazi ya ulinzi, wanafanya kazi ya kulindana na kufuatana na wakuu wa wilaya. Tunaomba wizara na watueleze leo nini sera ya serikali kuhusu itifaki hii na matumizi mabaya ya jeshi la polisi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwenye utendaji wa kazi kwenye ngazi za mikoa na wilaya, mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa na mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Panapokuwepo na jukumu ambalo hasa hasa linapohusisha shughuli za kiulinzi na nje ya ofisi, ni sahihi mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya kuambatana na timu yake kwenda katika eneo husika. Lakini inapotokea mkuu wa mkoa anaenda ofisini kwake ama mkuu wa wilaya anaenda ofisini kwake, maana yake OCD ama RPC ama wengine na wenyewe watakuwa kwenye ofisi zao. Kwa mimi, kwa mazingira ambayo nimekuwa nikipewa, ni pale ambapo hawa viongozi wanakwenda katika eneo la tukio ambalo linahusisha ulinzi na usalama, na huo ndo mwongozo kwamba kama wanaelekea katika eneo ambalo linahusisha ulinzi na usalama, ni sahihi viongozi hawa kwenda na timu zao, kwa sababu ni mambo ya kiusalama na sehemu ya kutolea maelekezo, lakini si wakati wa kwenda ofisini on daily routine, unless kama wanafanya hivyo itakuwa maeneo ambayo kila mmoja anaenda kwenye ofisi na ofisi hizo ziko katika maeneo hayo. Kwa maana hiyo, kwa maelekezo haya ni kwamba viongozi hawa wanapokwenda kwenye majukumu ambayo yanahitaji maelekezo na ni ya kiulinzi na usalama, na wao ndio wenye viti wa ulinzi na usalama, itifaki inataka hawa watu wawe na hao viongozi kwa ajili ya maelekezo ya site. Lakini wanapoenda kazini watakuwa wanaenda kazini na wao hawa viongozi wengine na wenyewe wanaendelea na majukumu yao.